Kitu kingine. Ukikosa fedha haimaanishi umefeli maisha. Pesa itakuja kwa wakati wa Mungu, lakini maintain viwango vyako vya kiroho. Hata ukitembea barabarani, tembea uwe na uhakika kwamba ni mtu aliyechaguliwa na Mungu. Amen. Kuna andiko wakati mwalimu anafundisha hapa mhubiri, nikampa Pastor Lucas alisome. Yaani mhubiri anahubiri huku namsikia Roho Mungu ananisemesha, kaandiko nikamtupia mchungaji pale. Anasema Mungu aliyekuumba tumboni kwa mama yako, anasema yeye ndiye atakayekusaidia.
Amen.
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 Yeye ndiye atakayekusaidia na kukubariki na kuubariki uzao wako. Kasi sawa? Si sawa sawa? Kwa maisha na mapito ni vitu viwili tofauti. Hebu sema hayo maneno. Maisha niliyokusudiwa na Mungu hapa duniani na mapito ninayoyapitia ni vitu viwili tofauti. Kiwango changu hakitapunguzwa na mapito ninayoyapitia. Inua mikono yako juu.